Viongozi wa chama tawala nchini India cha Bharatiya Janata Party BJP wamemkosoa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama kwa matamshi yake hivi majuzi kuhusu Waislamu nchini India. Bwana Obama alisema katika mahojiano wiki jana kwamba India inaweza kuanza kugawanyika ikiwa haki za walio wachache hazitalindwa. Alikuwa akijibu swali juu ya jinsi Rais Joe Biden anapaswa kushirikiana na Liberal Democratic. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alikuwa Marekani katika ziara ya serikali wakati huo. Ziara hiyo ya siku tatu iliadhimishwa na kukaribishwa kwa sherehe katika ikulu ya White House, chakula cha jioni cha hali ya juu na kusainiwa kwa mikataba kadhaa muhimu. Bwana Modi pia alihutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani. Matamshi ya Bwana Obama aliyatoa katika mahojiano na Christine Amanpour wa CNN ambayo yalipeperushwa kabla ya hotuba ya bunge ya Congress yalipotiwa sana nchini India. Bwana Amanpour alirejea tishio kwa demokrasia kutoka kwa wale wanaoitwa wanademokrasia wasio na uhuru kabla ya kurejea Bwana Modi kama mmoja. Rais anapaswa kushirikiana pia na viongozi wa aina hiyo, ama kwa kuwataja au katika kushughulika nao, aliuliza. Bwana Obama alisema ni ngumu kabla ya kuelezea ratiba yake mwenyewe katika uhusiano wake na washirika ambao huenda wa kuendesha serikali za kidemokrasia, lakini ambao uhusiano wao ulipaswa kudumishwa kwa sababu kadhaa. Aliongeza kuwa ilikuwa inafaa kwa rais wa Marekani inapowezekana kupinga mwenendo ambao unasumbua, iwe hadharani au kwa faragha. Iwapo rais atakutana na waziri mkuu Modi, basi ulinzi wa Waislamu walio wachache katika India yenye Wahindu wengi, hilo ni jambo la kufaa kutajwa ikiwa ingekuwa na mazungumzo na waziri mkuu Modi ambaye namfahamu vyema. Sehemu ya hoja yangu ingekuwa kwamba ikiwa hatutalinda haki za makabila madogo nchini India, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba India wakati fulani itaanza kugawanyika, alisema na kuongeza kuwa hiyo itakuwa kinyume na maslahi ya India. Bwana Obama alikuwa na uhusiano mzuri na Bwana Modi alipokuwa ofisini. Waziri wa fedha wa India Nirmala Sitharaman aliwaambia wanahabari Jumapili kwamba ameshtushwa na matamshi ya Bwana Obama wakati Bwana Modi alipokuwa akifanya kampeni nchini Marekani. Na kwa kufanya kampeni ninamaanisha kuzungumza kuhusu India. Rais wa zamani wa Marekani alikuwa akizungumza kuhusu Waislamu wa India. Aliendelea kusema ya kwamba India ilitaka uhusiano mzuri na Marekani, lakini huko tunapata matamshi kuhusu uvumilivu wa kidini nchini India. Bi Sitharaman aliongeza kuwa Marekani ilishambulia kwa mabomu nchi zenye Waislamu wengi zikiwemo Syria na Yemen wakati Bwana Barack Obama akiwa mamlakani. Bwana Barack Obama na Marekani hawajatoa maoni yao hadharani kuhusu matamshi haya. Nchini Marekani, Bwana Modi alipokea makaribisho ya uchangamfu kutoka kwa viongozi wa biashara na wanachama wa watu walio nje ya India wakubwa na wenye ushawishi ambao ni pamoja na wakurugenzi wakuu wengi wa Silicon Valley. Hata hivyo, pia kulikuwa na maandamano dhidi ya serikali yake ambayo inaongozwa na Hindu Nationalist BJP ambayo imekuwa ikishutumiwa kwa kutofanya vya kutosha kuwalinda walio wachache kutokana na ghasia na ubaguzi unaoendelea. Wakati wa ziara yake, wanademokrasia 75 walimwandikia barua Bwana Biden wakimuhimiza kuzungumzia masuala ya haki za binadamu na Bwana Modi. Baadhi yao akiwemo mwakilishi Alexandria Ocasio-Cortez walisusia hotuba yake kwa Congress. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.